Kikuu cha Multimedia, Kenya. Baadhi ya mashairi yake yamechapishwa kwenye diwani ya Dafina ya Mashairi. Ni adhuhuri, jua ni la utosini, kali kiasi kwamba navuja jasho jingi mwilini. Nimetembea tangu asubuhi, kijiji baada ya kijiji, vichochoroni na barabarani, kusaka cha kuniafua siku hii, na pengine cha kusukuma wiki. Napunguza mwendo kwa kuishiwa na nguvu. Tumbo limebanana na mgongo. Usiseme njaa. Sijala tangu jana yake japokuwa chai rangi ya kuokoa tumbo usiku. Mara mawazo yanijia akilini na kuisonga nafsi. Naivuta taswira yangu ya utotoni hadi kufikia wakati huu. Uso umenikumbaa, minyoo inanigunia. Nafika katika soko la mji wa Kigamboni. Pembeni kwenye stendi kuna viti vya kupumzikia. Naketi nipumzishe mwili kwa uchovu mwingi. Nimekuwa nikiwaza na kutafakuri kwa muda sasa jinsi ya kuishi maisha bora, yanifaayo na niyafaayo. Vivyo hivyo tuendane. Sina namna ila nina matumaini. Matumaini ya kuyashinda maisha ya uchochole na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi. Ndiyo maana niko nchini humu kusaka tonge. Niishi waishivyo wenzangu. Nitakabiliana na hali yangu hapa. Kila kuchao jua lichomozapo, naona mwanga mpya, ukurasa mpya na matumaini kuzidi. Natumai na kuota mambo yatakuwa barabara. Sio muda mrefu tangu nitoke kwa Nina, aliyenifaa sana wakati nimeguria nchini humu. Niliishi kwake kwa muda wa miezi 3. Nina alikuwa kama mamangu. Alinitunuku yule mama. Kila siku niliona kama nipo likizoni, maana alinitembeza sehemu hadi sehemu, kuona miji tofauti tofauti na kujua jinsi nitakavyokabiliana na hali ya maisha katika nchi hii. Alinifunza mambo aina aina, si upishi, si kuishi na watu kwa wema na kunitoa usongo. Nikayajua na kuiva kwa mambo haya. Nikawa mjuzi aliyekamilika haswa. Nikahisi niko nyumbani, niko na familia yangu mbali na kumwacha mwanangu wa pekee na bibi yangu Farida. Nikawa na motisha na hamu nyingi kuyaanza maisha mapya, kuishi na kusaka maisha bora hapa. Nilihisi nimefika, kwamba nina ufunguo wa maisha niliyoyahitaji kwa kipindi kirefu tangu nijue vya kujua, na hapa nilihitaji mlango wa kufungua tu. Nina aliishi nami kwa upendo. Kipindi hicho akanielewesha jinsi Wabongo walivyo wasanii. Niwe makini nao, niwapende ila nijichunge. Ni wengi wa Uswahili wenye maneno matamu ya kuzikamilisha hamu na gamu za mja, wapendao kufurahi kwa kila jambo na kusemeana heri, kinyume na watu wa kwetu. Ah, ukijua.
Walivyo na umoja na utangamano wa ajabu, waliojawa na nyuso za haiba na ujirani mwema. Kumbe wana balaa nao eti, bora uhai. Kwa jinsi nilivyomwonea kijicho Nina, alivyokuwa na mume mzuri, mrefu wa kiasi, si mweusi si mweupe, tabasamu zuri iliyoficha pua yake ya kupapatana, asiyekonda wala kuwa mnene, miguu iliyojaa vizuri na kulainishwa na weusi wa malaika. Alionekana mzuri kwa hali yake na mali walivyomiliki mashamba ya misitu na magari ya usafiri, viwanda na nyumba yao ya kuishi kama kasri ya sultani vile. Kasri la kisawasawa lililojengwa kwa mpango, usiseme taa za kisasa, madirisha makubwa kama ya benki na miti ya manukato iliyozingira, ikiwemo milangilangi na misumini. Ewe, ungetamani kuishi hapo milele. Kweli kutamani ni kitu tofauti sana na kumiliki. Maskini nafsi yangu, Tumaini, nilihisi nimepitwa sana na muda. Na sadiki nilimwonea gere Nina. Nilihisi nikaze kamba, nami niishi maisha kama yake au zaidi ya yake. Maisha yanikubali nami niyakubali. Tukubaliane na tufaane. Maskini hachoki, na akichoka keshapata. Nifanyeje mimi mgeni? Niliwaza pale pale nilipoketi kwenye stendi. Wakati huo nishahama kwa rafiki yangu Nina. Sikutaka kumchosha kwa kunigharamia mimi mtu mzima. Nikaona bora niondoke nami nikapambane na maisha ya mjini. Hapo hapo stendini nikakata kauli, niende mjini Kariakoo kusaka kazi, hata kama ni kuwasaidia saidia matajiri kufanya biashara, ama pengine niwe meseja. Nisingejali, alimradi nipate hela kidogo, nipate kula, nipate afua na siku zisonge namna hiyo mpaka niipate riziki yangu. Daladala likaja hapo stendi, linashukisha abiria huku likipakia wengine. Nikaona nijaribu bahati yangu. Samahani konda, naomba unipeleke mjini japo sina hela. Kwa bahati mbaya nimepoteza kipochi changu. Nisaidie kakangu. Nilimdanganya naye aliamini kwa sauti yangu nyenyekevu na sura ya tewengu niliyokuwa nimeivaa. Mimi huyo hadi mjini. Nikashukia soko kuu la Kariakoo. Pale nikawa napita maduka ya Wahindi. Nikawa nasema na moyo wangu, niende ama nisiende kuwauliza ajira. Naogopa watanitambua kwa Kiswahili changu cha ulimi tofauti na sura yangu ya ugeni. Ngao yangu ni imani tu. Muda unasonga na nipo mbali na nyumbani kwa rafiki yangu. Nikawa naona nimefumaniwa na maisha yale yale yaliyonifanya nitoroke kwetu. Machozi yalinilenga njia mbili japo yanazuiwa na miwani yangu nyeusi ya jua. Najikaza sana ila nashindwa. Na Nikapata watu watatu. Dada, usaidiweje? Aliyekuwa upande wa kushoto akaniuliza. Samahani kaka, naomba niseme na. Nilimwambia kwa tabasamu. Sema tu, ninakusikiliza. Alinikatiza. Nimepata shida, hivyo naomba dakika yako moja. Nilimwambia kwa ukarimu. Akatoka nje, nami sijui nianze kwa kusemaje. Nahitaji chakula, nahitaji nauli kurudi Kigamboni, nahitaji ajira, kila kitu nahitaji. Nikaamua bora niseme yote kwa pamoja iwapo angenipa muda kusema naye. Alionekana muungwana na msikivu. Hivyo nikaanza kumweleza. Chei chei, kaka, nina shida, nakurai unisaidie japo kwa moja, nitashukuru zaidi. Sauti ilinitoka huku machozi yakinitoka ghafla. Dada, sikuelewi. Wajua siku hizi huwezi kuamini yeyote apitaye na hasa akiomba msaada au umekuja kututapeli. Kaka, mimi si tapeli. Naomba uniamini. Nimekuja kusaka ajira huku kwenu maana kwetu sina bahati. Nimejaribu ila sijafanikiwa. Nikaona nije huku nifanye chochote nisife njaa. Nisife wakati natamani na kuwa na malengo ya maisha. Nisaidie kakangu, nisaidie. Baada ya muda mfupi, alinipa shilingi 5,000 za Tanzania na akanipa namba yake ya simu. Akaniambia angenipigia iwapo angepata nafasi ya kazi. Nilimshukuru sana. Machozi yalichanganyika na furaha. Maskini hana makuu, haja yake ni nafuu. Nikanunua urojo nipoze tumbo langu la njaa. Baadaye nikanunua mboga za matembele angalau niende na chondo nyumbani kwa rafiki yangu. Tuaminivyo kwetu ni budi kubeba chondo popote uendapo, hata kama utabeba maji. Usiende kwa wenyewe mikono mitupu, kwani hairambi. Rafiki yangu Jennifer alifurahi ujio wangu. Jennifer alifurahi zaidi kuona nimebeba mfuko. Alikuwa si mtu wa makuu. Alitosheka na hicho tu, nami nilipenda uelewa wake. Ni nadra kumpata mwanamke wa namna yake mjini zama hizi. Nadra sana. Wiki tatu zikapita, ningali nahangaika. Nikaona nimkumbushe yule bwana wa Tanga kuhusu ajira. Nikaweka mjazo kwenye kilongalonga changu nimpigie. Akawa hapatikani kwenye laini. Nikawaza cha kufanya. Mlango huu ukifungika na huu mwingine unafunguka. Niliamini hivyo.
Kwamba ipo siku. Pengine Mwenyezi Mungu alikuwa ameenda likizo ila hakuwa ameniacha mja wake. Nilijipa matumaini, nikawa mtu wa Mungu wake. Kama nimeweka mkataba na Mungu, nikawa nina kandarasi naye, afanikishe riziki yangu, nami nimtumikie milele. Mimi naye, naye nami. Muda huo nilikuwa mlokole sana. Hakuna ibada iliyonipita. Jenifa alikuwa ana tabasamu zake za kila siku. Pengine nilikuwa nishamkera kwa kutumia vitu vyake bure bilashi: chakula, sabuni ya kuoga, mafuta na vingine vingi vidogo vidogo. Pengine aliudhika na ukaaji wangu kwa muda mrefu bila kumsaidia kugharamia mahitaji ya kimsingi. Sikupenda nimsumbue yeyote. Sikutaka nimpigie Nina anikopeshe hela japo nilihitaji. Sikutaka kuzidi kumuudhi rafiki yangu mhisani Jenifa. Lakini nifanye nini? Nilipata tabu sana. Hapa nilihitaji kuchukua hatua nyingine. Ya ajira yamenishinda. Mengine tu alimradi nipate ajira au nirudi zangu Kenya. Lakini ningesemaje huko kwetu nirudiko? Ningerudi na nini hasa? Pesa gani?